Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, leo tuko hapa katika upande wa Chokaa na vile vile basi hapa niko na mwana one time, ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina mimi naitwa Edwin Nyakundi Mogire kutoka kaunti ya Kisii.
Yes.
Mimi ni mwana one term.
Okay, wewe umesema kwamba wewe ni mwana one term. Ni sababu gani ilifanya uamue kwamba unataka kuwa one term? Kwa vile Mheshimiwa Ruto alipokuja alisema kwamba ni serikali ya vijana na atasaidia vijana. Kwani Mheshimiwa Ruto hajai kukusaidia wewe ama ni sababu gani ilifanya?
Mimi kama mwana Gen Z, sema ukweli Ruto mimi hajanisaidia.
Aha.
Ruto hizo promises zake ni mingi na sioni yenye ametekeleza, kwa sababu ametengeneza affordable housing yenye mi hainisaidii na hakuna mwana Gen Z mwenye nimeona inasaidia.
Yeah. Aha. Kwa hivyo wewe umesema kwamba wewe uko one term.
Ni one term.
Je, wewe kama Nyakundi kutoka upande wa Kisii pale, presidential candidate wenyu ni nani kwa mfano sasa?
Ni Matiang'i.
Ni Matiang'i. Na katika opposition pale tuko na watu wengi tena zaidi. Na je, wakiamua waseme kwamba wako na Sifuna ama wako na Mheshimiwa Gachagua, je, utaamka asubuhi kwenda kupiga kura zako pale?
Kura yangu siwezi nikapiga kama si Matiang'i, kura yangu sipigi.
Aha. Basi mpenzi mtazamaji, huyu Nyakundi amesema kwamba iwapo hawezi wakapatia Mheshimiwa Matiang'i, huenda basi hata amka asubuhi kwenda kupiga kura, mpenzi mtazamaji. Na je, kuna mambo maybe uko nayo kule nyumbani kwa MCA wako, MP wako pale unaweza mwambia?
Kitu naweza nikakumbusha ya MC wangu, mimi kama mwana Gen Z asipojipanga 2027 mimi nitajipanga, hata mimi nitawania kama mwana Gen Z, lazima na mimi niwanie.
Yes. Aha. Aha.
Naona ukienda vizuri nitawania hiyo kiti ya UMCA kwa sababu sioni maendeleo kule.
Na bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa. Mungu azidi kuwa nanyi.